Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni makali, mashaka ya.
Haleluya. Mark chapter 4 verses 40, 35. Marko 4:35. Mark chapter 4 verse 35. Marko 4:35. Kiswahili ile ya Mombasa sio 30, inaitwa 30. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauchukua mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwemo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia. Akaamuka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mnaogopa? Hamuna imani? Haleluya, haleluya. Yesu akaambia mitume wavuke ng'ambo. Huyu ni Yesu amesema na mitume wavuke ng'ambo ile ingine, na Yesu akaingia ndani ya chombo. Yesu akalala. Yesu hakuwagi na wasiwasi. Wewe ndiye uko na wasiwasi. The Jesus I know. Yesu anunuaji uoga, hata ukamkopesha, hata ukaweka uoga traka, Yesu anunuaji. Najua naona watu wanaweka simu tracker, hata uoga mweke tracker, Yesu hauchukuangi uoga. Haleluya! Yesu akaambia mitume wavuke ile ng'ambo ingine. Mara nyingi Yesu anapokuamrisha kufanya jambo, ninaona kuzimu ikichafuka. Mara nyingi mtu aliye na Mungu, yeye ndiye anayepitia vita vingi. Maandiko inasema Yesu akaenda chini ya chombo na Yesu akalala. Upepo ukatokea, dhoruba ikatokea, maji yakaanza kuingia kwa kile chombo. Wakamwamsha Bwana, wakamwambia hauna haja Master, Bwana hujui tunakufa. Akasimama akakemea upepo. Naongea na mtu mchana wa leo ambaye Mungu amekwambia mvuke ng'ambo ile ingine, na mapepo imeinuka, kuzimu imechafuka, anga zimeharibika. Utafika, utavuka, hautakufa kwa barabara. You are going to make it, my friends. Kuna jamaa mwanasiasa anaitwa Nimrod Mbai. Nasema jameni, mkiniangalia mwezi wa 10 siwezi anguka, ati nirudie bibi yangu na watoto, ati mimi nimeanguka, afadhali nikufe. Haleluya. Yesu akaambia mitume wavuke, lakini hiyo maneno haikutisha shetani, bado kuzimu inawafuata. Naongea na mtu mchana wa leo ambaye kuzimu inakufuata, mambo yamekusonga, unaona dhoruba, ukipinduka pande hii vita, pande hii vita, ukilala nyuma vita, vita vimekuzunguka. Ninakuambia mchana wa leo utatoboa, utatoboa, hautakufa na mawimbi, haitakumaliza. Yesu amelala, tunamwamsha leo. Master, au vitu tunaangamia. Yesu anaamuka leo, mawimbi yatatulia. Yesu amesema tuvuke ng'ambo ile ingine, na nina uhakika tutafika salama, tutafika salama. Saa hii tuko mwezi wa 7, tutafika salama. Mamangu, dadangu, tutatoboa.
Wanaosema hautatoboa, tutatoboa. Hizi vita ni vya muda. Naongea na mtu ambaye Mungu amekuambia anzisha biashara. Kuna mambo Bwana amekuambia uanze na vita vimeanza. Wewe hizo vita wachana nazo. Naona Bwana amelala. Yesu ni kulala amelala. Yesu ambaye ni kabila la Juda, hajawahi lemewa siku hata moja, hajawahi kufa, hajawahi tetemeka, hajawahi tishiwa, hajawahi ushiwa uoga au kashindwa.
Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh,
come and do
the only you can do. Ni dhoruba tu imetokea,
kuna mambo yametokea. Unauliza ujui mambo gani? Unauliza ulikosea nani? Mitume wanaambiwa na Yesu waingie katika chombo wavuke ng'ambo ile ingine, lakini vita vikaanza. Naona vita vimeanza, naona wanapigana na wewe, lakini nimekuja nikwambie leo, watapigana na wewe na watakuweza. Hayo mateso haitakuangusha, hayo mateso haitakuua.
Umewahi ona mtu ambaye amepitia mambo, chakula ikiwekwa kwa meza anasikia hapa tumbo kama anatapika. Yaani chakula ndio hiyo, uko na njaa, lakini unasema ile pasta mambo niko nayo, hata tumbo imejaa maji.
Tumbo yako itajaa maji, hautalemewa, utatoboa kwa jina la Yesu.
Bwana wangu ni kulala tu, amelala. Unajua Yesu huwa hatishiwi na dhoruba. Hayo mambo yanakutishia hayamutishii. Kuna kitu kimoja nimejifundisha siku hizi, hata nipitie sasa, hivi unaweza kuona hapa kanisani naruka na shuka, lakini kwa mfuko sina hata shilingi moja.
Kitu kimoja ninajua, hiyo ni dhoruba imeinuka, hiyo ni dhoruba. My master is alive. Anawaonyesha mwili wa nje, mwili wa ndani, hawezi wakagusa.
Yesu akaambia mitume wavuke waende ng'ambo. Kuna mambo Mungu amekwambia muvuke mwende ng'ambo, na hilo neno limekuchongea, hilo neno limekuchongea,
hilo neno limesababisha vita, hilo neno peke yake hatauna usingizi. Lakini baada ya ibada ya leo, Yesu ataenda kuamuka. Yesu ni kupumzika, amepumzika. Yesu ametulia. Wapendwa, anayelinda Israeli halali wala hasinzii, ametulia, ametulia. Akiamuka ataamrisha bahari itulie na itatulia.
Hayo mambo yatatulia. Hiyo misukasuko inaenda kutulia, hiyo dhoruba itatulia. Unasema pasa, sijui nilikosea nani. Hasa sasa sina habari nani nilikosea. Hiyo kuokoka uliokoka, hayo maneno Mungu amekuambia uanze. Yesu anaambia mitume, let us cross over to the other side. Hayo maneno ya kwenda ng'ambo, kuna mambo Bwana amekuambia nenda ng'ambo, anzisha. Lakini baada ya kuona baraka umeona vita, hata unajuta kwa nini ulianza. You are not going to die.
You are not going to die. You are going to survive. You are going to survive. Our God is a consuming fire. Mungu wetu ni moto unaokula. Hiyo moto itashuka, itaramba hayo mateso, hayo madeni na magonjwa yatarambwa.
Kama ni pastor apigiwi simu na mwenye nyumba, pastor, mbona unachelewesha pesa? There is a God in heaven, my friend. Alikuwa ananipigia simu, pastor, kama hamuna pesa, funga hiyo kitu muende kabisa.
Na mimi nakata simu. Mimi ni jeuri sana. Siona hivi maskini jeuri. Maskini maskini wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama pastor saa hii anipigii simu akaniambia, "Pastor, where is my money?" Nikimpata hapa nitamweka pigo.
Haleluya! Hiyo dhoruba, Yesu akamwambia nianze kanisa hapa Kongowea, lakini dhoruba ikaanguka, mateso na mawimbi, watu wakawa wanakuja wanaenda. Nikamwamsha Yesu, nikamwambia Master, hauna habari kanisa inaisha. Akaamuka akakemea dhoruba, akakuleta ukanisaidia, tukanunua kiwanja. We are here to worship God. We are here to celebrate Jesus. We are here to say, in the name of Jesus, the name of Jesus, it is a name above every name.
Kama ni pastor naweza nikalala mpaka saa 2, saa 3, wewe utalala mpaka saa 5, my friend. Uulize huyu mama mke wangu, kuna siri hawezi toboa kwa watu kama nyinyi. Kuna masaa ilifika washirika walikuwa wanaenda. Sandi ya kulipa nyumba wanaenda. Wananitishia, wanafunga. Ukifika kwa nyumba chakula inawekwa hapo na iangalia ninashiba mara moja. Naiangalia nashiba. Wakamba inaitwa kabo. Umeshikwa na kabo. Ya unasikia kutapika na unjakula unajaa.
Lakini pressure, pressure mwenye nyumba, pressure ya mandeni, pressure ya mapepo, pressure, pressure ikaniondokea. Hata wewe pressure ikaondoka, hizo shida zikaondoka, in the mighty name of Jesus.
Ile nguvu ilitumika hapa tukaondolewa pressure. Leo bwana chama nyangetuambia watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sandi hatukufanya vyema. Anaanza kubabaika, nani atalete Jumatano? Watu wanainamia chini. Wapendwa watu wa Mungu, hatutainamia ibada chini tena. Kama tutakuwa unasimama vizuri, unawatangazia na wanakuwa sawa. Hakuna kwa kuinama. Kwa tunakuangalia na macho. Maana ututishii saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambia mitume wavuke ng'ambo. Hiyo maneno ikawachongea. My friend, when God speaks to you, kuna mambo Mungu akiongea na wewe ni kama amekuchongea. Ni kama vita vimeanza. Ni kama kutupa jiwe police station. Lakini Petro wakamwamsha wakamwambia, Bwana, huoni tukiangamia? Bwana akainuka akakemea dhoruba na kuambia, hauko peke yako.
Hiyo chombo hauko peke yako, hiyo familia hauko peke yako, huo wokovu hauko peke yako. Yesu ni kupumzika, amepumzika. Naona Yesu ametulia, Yesu ametulia. Utatoboa hiyo dhoruba itakuua.
Maji yakatokea
yakaingia ndani ya chombo. Naongea na mtu siku ya leo, maji yameingia kwa boma, maji yameingia. Ukiangalia waona kifo, geuza mawazo leo, you are not going to die. Utatoboa, utatoboa.
Waweza, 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 Mwokozi, waweza mambo yote. Waweza, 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 Mwokozi, waweza mambo yote. Naongea na mtu ambaye usingizi umemuondokea. Naongea na mtu ambaye ananiambia, Pastor, nikiingia chumba cha kulala huwa sipati usingizi.
Pastor, nikiingia usingizi unanitoka. Naongea na wewe nikwambie leo, Yesu amepumzika. Anayelinda Israeli halali wala hasinzii. Angekusahau uko katika register. You are the next in line. You are the next in line. Jina lako litatajwa leo. Jina lako litatajwa. Jina lako litaitwa.
Haijalishi ni watu wangapi wamekuinukia. Haijalishi milima na mabonde. Haijalishi nani ameinuka juu yako.
Haijalishi watu wangapi wamekusanyika, but he will make a way. There will be a way. Call unto me, I will answer. There will be an answer. There will be a way out. Utatoboa, utatokea salama. Wakawa na uoga. Yesu akawauliza, kwa nini mko na uoga? Kwa nini mumeamua kununua uoga? Ndugu yangu, usinunue uoga. Mashetani ya Mombasa yasikuuzie uoga. Misemo ya Mombasa isikuuzie uoga. Wanasiasa wasikuuzie uoga. We serve a living God. Kuna Mungu aliye mbinguni. Yusufu alilala usiku moja akiwa shimo la tewa. Alilala akiwa na nguo za jela. Asubuhi yake akapelekwa, akanyolewa, akakuwa prime minister. Wale maaskari ambao walikuwa wanampeleka kule shambani, baadaye walikuja wanapiga saluti. Hakuna kitu hakina mwisho. Hakuna kitu hakina mwisho. Siku ya leo nakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba dhoruba iliyo ndani yako, mambo yote yaliyokuzunguka yatatulia kwa sauti ya Yesu. Yesu anaenda kuamuka, ni kutulia tu, ametulia. Ataiambia bahari tulia. Hiyo bahari yako itatulia. Hayo magonjwa yatatulia. Hayo madeni yatatulia. Hizo shida zitatulia. Chochote kinakufuata kitatulia. Chochote ambacho kimekukimbiza kitatulia. In the mighty name of Jesus. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Watu ambao hawanunui uoga. Kabila lako ni kabila la the Lion of Judah. Simba anunuangi uoga. Simba ali chakula cha kulala. Simba anakula vitu fresh. Simba anakula ile nyama anataka. Na kuombea leo kwa jina la Yesu. Hayo ni mawimbi. Hiyo ni dhoruba juu ya baharini. Leo inaenda kutulia. Unauliza nilikosea nani? Unauliza haya mambo pastor, sijui yalitoka wapi? Sijui nani ameyatuma kwangu. Nani ameyaelekeza kwangu? Hakuna mtu ametuma kitu kwako. Wewe ni unbreakable. Yani you are untouchable. Yani just imagine, mitume wako hapo na Yesu ameenda chini, ametulia ako pale. Hana shida. Anajua kwamba mahali yuko hakuna kitu inaweza ikaharibika. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe niko salama, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe niko salama, oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe niko salama, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe niko salama, oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe niko salama, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe. Oh, tukiwa nawe Bwana Yesu, tukiwa nawe tutatoboa, tukiwa nawe Bwana Yesu. Ukiwa na Yesu utafika salama. Huo mzigo utafika salama. Safari yako itafika salama. Hautakatishiwa maisha. Hiyo mipango yako haitakatizwa. Chochote Yesu amekwambia uanze, hakitakatizwa. Ndoto zako hazitakatwa. Mbeba maono kuwa afi. Executive producer, mtu anayebeba maono hawezi akafa. Hautakufa. Utafika salama. Huo mzigo tutafikisha salama. Tutafika salama.
We are going to reach very safe. Simama tu na miguu yako twende kwa maombezi.
Nifungue Bwana, nifungue, nifungue Bwana, nifungue, nifungue Bwana, nifungue, nifungue Bwana.
Bwana nifungue. Ola baba baba. Jemedari.
Jemedari Bwana, jemedari,
Mwambie Yesu.
jemedari Bwana, jemedari, jemedari Bwana, jemedari, jemedari Bwana.
Anaponya.
Anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana,
Mwambie Yesu anaponya. Ola baba baba baba. Anaponya Yesu.
anaponya, anaponya Bwana, anaponya, anaponya Bwana.
Unaponya Bwana. Unaponya Yesu. Nitangulie Bwana.
Ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika,
Oh Bwana, nitangulie Bwana.
ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika,
Tutangulie Bwana.
tangulie Bwana,
Tutangulie Yesu.
ninatamani kufika, tangulie Bwana, natamani kufika.
Tutangulie Bwana. Tutangulie Yesu. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii. Uliambia mitume wavuke ng'ambo, na hiyo maneno ikawaletea shida. Bwana, kuna maneno umenena kwa maisha yetu. Bwana Yesu, yameleta shida. Kuna watu merikebu zao Bwana zimeingia maji, wanauliza walikosea nani, wanauliza nani amenawapiga vita. Yesu, kuna mtu ana majibu. Kuna watu wamepitia vita, wamepitia mambo, wanashindwa wamgeukie nani. Nakemea hiyo mawimbi ikatulie, bahari itulie. Yesu amuka, Yesu amuka, bahari tulie. Katika kazi yako bahari itulie, katika ndoa yako bahari itulie, magonjwa yaondolewe, laana zivunjwe, madeni yaondolewe, kung'ang'ana kuondolewe. Yesu amuka, bahari itulie, bahari itulie, in the name of Jesus. Baba, kuna watu wanahitaji majibu, kuna watu wanahitaji majibu. Umetuambia tuvuke, lakini tutafika salama. Watu hawa watafika salama. Yule mama atafika salama, yule ndugu atafika salama, atafika salama. Huo mjengo utaumaliza, hiyo safari utamaliza, hayo madeni utalipa, hayo magonjwa yataondoka, magonjwa yatakuachilia, madeni utalipa, utafika salama. Hiyo kazi yako haitaisha, hiyo nyumba yako haitaisha, utafika salama, utafika salama. Bwana Yesu amuka. Kuna watu wanalia, kuna watu wako na uoga, kuna watu usingizi umeondoka, kuna watu hamu ya chakula imeondoka, kuna watu hawajalala, kuna watu hawajakula. Yesu amuka, Yesu amuka, Yesu amuka,
Yesu amuka, tuliza bahari, tuliza, tuliza, tuliza.
Na kuombea kwa imani kuanzia leo, maisha yako yatulie, hiyo dhoruba itulie, hizo shida ziondoke, hayo magonjwa yaondoke, kazi yako itasimama, nyumba yako itasimama. Hiyo madeni imeondolewa, hiyo magonjwa imeondolewa, hiyo madeni imeenda, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, hata kwa wale wagonjwa wamepona. Kuna wagonjwa wako nyumbani, walitamani kufika kwa ibada, hawakufika. Bwana Yesu amepona. Watu wanaopitia milima iliyoinuka imeyeyuka. Asante kwa ibada hii, asante kwa viongozi, asante kwa kila mmoja, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema
Piga Yesu makofi sana.